Weka sheria kwamba ili uuze dhahabu mahala pengine lazima tujue imetoka wapi. Sisi kwa asili tuna dhahabu. Huwezi kutudimandi kwamba kutuambia tumechukua dhahabu ya mwingine eti tunahitaji na sisi certificate ya kuthibitisha kwamba tuna dhahabu, wakati sisi wenyewe tunaweza kuthibitisha kama nchi kwamba dhahabu hii ni ya kwetu. Kwa hiyo hizo ni siasa tu za kimasoko ambazo Mheshimiwa Rais nafikiri unaweza kuunda watu wenye akili na wenye exposure, ukaunda niite bodi au watu wenye akili na exposure. Sio elimu tu, elimu haitoshi, lakini pia exposure, ambao wanaweza kuzifikia nchi mbalimbali duniani kutafuta masoko ya gemstones. Gemstones tunazo zaidi ya 250 hapa Tanzania. Kuna zenye thamani kuliko Tanzanite, kwa mfano ruby gem, sapphire zina thamani ambazo zote zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo tutafute intelligent people, sio wamesoma tu, lakini pia wana exposure za kuweza kuhandle siasa ya kibiashara katika level ya kimataifa. Waweze kudiscuss kwa niaba yetu, watembelee masoko, wapate masoko. Masoko yako mengi, Mheshimiwa Rais. Lingine Mheshimiwa Rais ambalo wengi wamelisema ni ushuru. Mimi sitaki tupunguze ushuru. Samahani kidogo, si ni miskoti nataka kukandamiza. Sitaki ushuru upungue, ila nataka modality ya ushuru huo unavyotozwa ibadilike. Kwa sababu ushuru huu ndio unasababisha hospitali ijengwe, mabarabara yajengwe, isipokuwa ile modality kwamba huyu mtu ambaye ni mchimbaji mdogo anapata gramu 5 au gramu 2, tunamwekea kwenye gramu 2 hapo royalty, kwenye gramu 2 hapo tunamwekea service charge, kwenye gramu 2 hapo tunamwekea hizi zote, ni kumonea. Lakini tukiweka center, huyu mwenye gramu chache atauza hapo hizo gramu zake chache bila haya maushuru haya. Halafu huyu mwenye center hii ndiye atalipa ushuru, atalipa ushuru huu wote kwa sababu ndiye atakuwa na liability ya kuexport. Kwa hiyo swala la center, Mheshimiwa Rais, mimi naona ni la muhimu sana sana sana. Jambo la mwisho ambalo nafikiri ni la muhimu pia, nilipita Mwadui, Mheshimiwa Rais, njiani pale Maganzo, nilishangaa kweli. Nikapaki gari, katika kuweka mafuta watu wakasema huyu ni Gwajima, wakaniuliza tukuletee almasi? Kwa utani tu nikasema alete. Ndani ya saa moja kulikuwa na bakuli limejaa almasi, halina mtu wa kununua. Na nawauliza kwa nini mnazo wapi? Tunazo nyumbani. Bakuli la kilo kama 5 hivi limejaa almasi. Almasi thamani yake ni size, clarity, shape na kama haina bubbles. Hizo zilikuwa almasi nzuri za watu zinatoka ndani ya nyumba zao. Hizo kama zingelipiwa ushuru, Mheshimiwa Rais, nchi yetu isingebaki kama ilivyo. Nashukuru sana, Mungu akusaidie na akuongoze katika haya yote. Asante sana.